Uwa vipi, uko sawa? Nini shida mzee? Sikuelewi ujue. Uwa vipi mzee, umekuwa bubu au? Oi. Sasa hivi au? Hapo nipe dakika kadhaa nitakuwa hapo. Poa sawa. Sasa wewe mzee bubu, mimi natoka kidogo naenda kukutana na mtu hapo nje. Narudi sio muda. Yo. Oya oya Tito. Poa kama kaa.
Safi safi.
Unyama.
Unyama babu.
Vipi, mbona uko peke yako? Yule demu wako yuko wapi?
Usikalili maisha, nipe mzigo wangu.
Au si? Hivi mwanangu yule demu ulimpataje yani? Ujue mnaendana kinoma yani.
Ushaanza umbea.
Hapana. Ujue mimi na wewe yani ni marafiki tokea kitambo. Alafu tunajuana vizuri kabisa. Na kama unavyojua mwanangu, mimi masuala ya mademu haya mwanangu waga yananishinda kabisa yani. Eh? Ndio maana nimekuuliza wewe ili uweze kunipatia kambinu japo kidogo, eh? Mmefanyaje fanyaje mpaka mkashibana na yule demu wako?
Una uhakika kuwa unataka kujua unachotaka kukijua?
Ndio.
Hakikisha unarogeka.
Logika tena?
Haswa.
Familia. Nilishakuwa bubu. Unanichanganya ujue.
Ujue watu wengi tunafeli kwenye mahusiano kwa sababu tunakagua kagua sana mambo. Hivi ushawahi kufikiria kama ungekuwa unaona kila chakula kinapopikwa ungepata hamu ya kula kweli?
Kukagua kivipi mzee? Sijakupata hapo.
Siku moja nilikuwa napita mitaa fulani, nikaona mama anasukuma chapati, amekaa karibu na moto na joto jingi sana pale. Kwa bahati mbaya, wakati ameinama kugeuza ile chapati, mchiriziko wa jasho ukaangukia kwenye ile chapati, na akaichukua ile chapati akaiviliga, akaichanganya na zingine. Tangu siku hiyo sijawahi nunua chapati mahali popote pale.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mimi huwa nachunguza chunguza sana mademu na ndio maana huwa sidumu nao au?
Bila shaka mzazi wako kuna hela zilipa uende kwenye majengo fulani fulani. Jaza tu nafasi zilizoachwa wazi hapo.
Kwa hiyo hii ndio ilikuwa maana ya kusema kwamba lazima niwe nalogeka au?
Kama utaamua kuchukua mazuri peke yake ya mtu ulionaye, lazima upendo wake kwako utakuwa kama uchawi. Ila kama utaamua kumanipulate mabaya na kuyakuza, basi hata afanyaje, hakuna siku mtaweza kwenda sawa. Na usisahau kuna muda furaha ipo upande wa machaguo mabaya.
Ujue kwa mara ya kwanza nilipomuua mtu nilishtuka sana, mpaka nikajiuliza kwa nini na hii aina ya uwezo wa kuizima pumzi ambao Muumba aliipuliza kwa kiumbe chake. Lakini baada ya kufikiria sana nikatambua kuwa ni yeye ndo alionipa huo uwezo. Kwa hiyo sio makosa yangu. Kinachonikera nina kaudhaifu kangu kamoja tu kananiendesha vibaya sana. Sijui kwa nini nina moyo wa upendo. Eti unaweza kunipa majibu kwa nini mtu kama mimi naweza kumpenda mtu? Usiwe na woga wala kupata wasiwasi. Haupo kwenye orodha ya watu wa kufa kwa sasa. Naomba nikupe vigezo na masharti. Zingatia, nimesema naomba. Hivi unajisikiaje mimi kukuomba kijitu kama wewe? Uwe unajibu, wewe sio bubu.
Sijisikii kitu.
Eh? Hujisikii kitu? Yaani kijitu kama wewe huoni hata aibu mimi kukuambia naomba?
Najisikia.
Basi nyamaza. Wanasema ajali usiyojua kama yaja haiwezi kukupa msongo wa mawazo. Ni hivi, lolote linalotokea kati ya mimi na wewe libaki kuwa letu. Ukimwambia mtu kuna mawili yanaweza kutokea. Huyu utakayemwambia kuingia kwenye orodha yangu au wote wawili patwa na maswaibu. Zingatia ufunguo huo.
Kwani leo umegoma kabisa kutoka kuzurura au?
Nishatoka nimerudi.
Ulienda wapi?
Kuna lazima wa kujibu hilo swali?
Anyway, tunapika au nifuate chochote mitaani?
Wewe unaonaje?
Basi nageuka sio mimi.
Kivipi yani? Mbona kama nashindwa kuelewa hivi mzee? Wakati natoka hapa sauti ilikuwa haitoki. Sasa hivi nimerudi eti unaongea. Limekaaje hili?
Hivi una wazo lolote hivi au kuna kitu nakijua kuhusiana na kitu kama nguvu za giza hivi labda?
Oh mwanangu, yaani unamaanisha kwamba mimi ni mchawi au?
Hapana, sio hivyo.
Kumbe nini sasa?
Yaani natamani kusikia stori zinazohusiana na mambo kama hayo tu. Maana unajua kuna muda huwa nakaa nafikiria afu sipati majibu. Yaani hivi duniani kuna uchawi kweli?
Kwa mujibu wa Biblia inatambua kuwa uchawi upo, ila serikali na miongozo ya utawala haiamini kabisa katika hilo. Vipi, mbona kama unahitaji kujua kuhusiana na hilo? Unataka wewe unapaa au?
Hapana, yaani ni elimu tu ambayo natamani kuijua japo kwa kiasi tu.
Kuna jamaa wangu fulani hivi alikuwa ana mapepo, akaendaga huko akaombewaga, akapona. Ila siku hizi ni kama vile eleweki eleweki hivi. Kwa hiyo nitakuelekeza mahali anapoishi, uende ukaongee naye. Naamini yeye atakuwa na stori nyingi kuhusiana na hilo unalolizungumzia.
Sawa.
Niambie umepeleka wapi? Mimi naitaka pete yangu.
Vipi, mbona umerudi ukiwa hivyo?
Kuna boya moja nimekutana naye kaniharibia siku yangu kabisa yani.
Kafanyaje?
Achana naye tu.
Kwani hutaki nikusaidie?